Mpinzani wa Yanga katika michuano ya kimataifa anaenda kujulikana muda si mrefu, kwa sababu msimu wa ligi ya mabingwa Afrika 25-26 ukiwa na jumla vilabu 62 vimeshathibitishwa kushiriki, lakini CAF imepunguza idadi ya vilabu vilivyopata msamaha kutocheza mzunguko wa awali hadi viwili tu. Na hizo timu ambazo hazitocheza mzunguko wa awali ni Al Ahly, Mamelodi Sundowns pekee ndio watakaoanzia kampeni yao moja kwa moja mwezi Oktoba bila kucheza mzunguko wa awali. Hii ina maana ya kwamba Esperance, RS Berkane, Simba, Petro wote wataanzia kwenye hatua ya awali. Kwa nini? Vilabu vitakavyocheza mzunguko wa kwanza viko 60. Washindi 30 wataungana na Mamelodi Sundowns katika hatua ya 32 bora, ambao sasa mara baada ya hapo wanatoana ili wabaki 12 peke yake, I mean 16 peke yake, na hao ndio ambao wataingia katika hatua ya makundi. Sasa hapo inakuweka wazi kwamba Simba na Yanga wote wataanzia kwenye hatua ya awali kabisa, mzunguko wa kwanza kabisa kule ndio ambapo watakapoanzia. Lakini usisahau kwamba draw hii kwa mara ya kwanza kabisa inaenda kuchezwa hapa hapa barani, I mean hapa hapa Tanzania, na hii kiukweli imekuwa ni kwa mara ya kwanza, inaenda kuleta ladha ya kipekee na inaenda kuleta jambo ambalo ni zuri, na hii itapigwa Agasti 9 ya mwaka 2025 majira ya saa 7 kamili za mchana katika ofisi za Azam, ndipo ambapo hii draw itakapochezeshwa. Ni kwa mara ya kwanza kusema la kweli, na haya ni maendeleo katika soka, na hapo ndipo utakapomjua mpinzani wa Simba na Yanga ni nani katika michuano ya CAF Champions League. Lakini pia tutaweza kujua kwa ndugu zetu Azam pamoja na Singida Big Stars watacheza nani na nani hatua ya awali, lakini pia wakipita hapo wataenda kumenyana na nani katika hatua inayofuata. Mimi naitwa Almacho Subaru Faskanyasi wana, tukasubiri kuona nani ambao wataungana na mabwana kuleta kile ambacho nakihitaji. Asante, bye bye.